Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mahakama Kuu ya Uingereza yapindua hatua ya serikali kusitisha bunge na kusababisha kizungumkuti kwa Waziri Mkuu Boris Johnson. Huku dunia ikipanga mikakati ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, tutakutana na wakulima wa Kenya wanaonufaika na bima ya mazao. Je, nini hatma ya mwanasheria huyu maarufu nchini Tanzania aliyefungiwa na mahakama kufanya shughuli zake?
Anataka kunikomoa, najiona nani, huyu mwanamke tutamkomoa, and so on and so forth. It's not important.
Na katika michezo usiku huu, mechi 8 za kombe za ligi zimepangwa kufanyika usiku huu baada ya ushindi mkubwa wikendi hii. Manchester City inaanza kampeni ya kutetea taji hilo wakiwa ugenini kwa Preston, ikiwa ni hatua ya raundi ya tatu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mahakama ya juu kabisa hapa Uingereza imepitisha hukumu yake kuwa uamuzi wa Waziri Mkuu Boris Johnson wa kusimamisha bunge kwa muda wa wiki 5 kabla ya Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya ulifanywa kinyume cha sheria. Uamuzi wa mahakama umesema Boris Johnson hatua yake ilikusudia kuwazuia mawaziri wasifanye kazi zao kwa mujibu wa katiba. Uingereza inatarajiwa kujiondoa katika muungano wa Ulaya mwishoni mwa mwezi Oktoba. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Mvua mjini London huenda imepunguza maandamano ya Brexit nje ya mahakama, lakini hii ilikuwa ni siku ya kutafakari kwa pande zote mbili. Ndani, majaji waliwajibika kupima hukumu zinazohitalafiana juu ya kama usimamishaji wa bunge ulifanywa kwa mujibu wa sheria. Huu ndio uamuzi wao kwa sauti moja.
The decision to advise Her Majesty to prorogue Parliament was unlawful because it had the effect of frustrating or preventing the ability of Parliament to carry out its constitutional functions without reasonable justification.
Uamuzi wa kumshauri Malkia kusimamisha bunge ulifanyika kinyume cha sheria kwa sababu athari zake ilikuwa ni kuvunja nguvu au kuzuia uwezo wa bunge kutekeleza majukumu yake ya kikatiba bila ya sababu ya haki.
Mahakama Kuu mjini London ilikuwa imesema kuwa majaji wasiingilie masuala ya kisiasa kama hayo, lakini majaji wa mahakama ya juu kabisa walisema kuwa hayo yalikuwa ni makosa. Wakati bunge liliposimamishwa wiki mbili zilizopita, spika wa bunge la Uingereza alionyesha wazi hisia zake,
Huu sio usimamishaji wa kawaida.
na mahakama ya juu kabisa ilikubaliana na hisia hizo hii leo. Ilisema hivi sasa ni juu ya wabunge kuamua namna gani na lini waanze tena kufanya kikao bungeni.
An order in Council was made that
Huyu ndiye yule mwanamke mfanyabiashara aliyeanzisha vita hii ya kisheria. Ulikuwa ni wakati muhimu katika historia.
The ruling today speaks volumes.
Hukumu ya leo inasema mengi. Waziri mkuu huyu lazima afungue milango ya bunge kesho. Wabunge lazima warejee na wawe shupavu na jasiri katika kuiwajibisha serikali hii ambayo haifuati maadili.
Mahakama Kuu ilisema hii ilikuwa ni hukumu inayohusu mipaka ya madaraka ya serikali, siyo juu ya Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya. Lakini kuna wengi wengine ambao watayaona masuala hayo mawili kuwa ni sawa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa katika eneo la Kashmir linalosimamiwa na Pakistan wanasema watu wasiopungua 19 wamekufa na mamia kujeruhiwa katika tetemeko la ardhi. Taarifa zinasema tetemeko hilo lilikuwa na richa elfu lilikuwa kubwa na kuharibu nyumba kadhaa na kupasua barabara kuu na kwa mapande kadhaa.
Rais Donald Trump ameilaumu Iran kwa uchokozi wa kutumia mabavu bila kuchokozwa baada ya shambulio kufanywa dhidi ya vituo vya mafuta nchini Saudi Arabia. Akihutubia Umoja wa Mataifa amesema ameiwekea Iran vikwazo vya kiwango cha juu na ametoa wito kwa wengine kuchukua hatua kama hizo. Amesema taifa lolote lile lisisaidie kile alichokiita hamu ya umwagaji damu ya Iran. Watoto wachanga wasiopungua 8 wameuawa baada ya moto kuiangamiza hospitali moja mashariki mwa Algeria. Moto huo katika hospitali ya Bashir bin Nasser huko El Oued ulidhibitiwa mapema hii leo saa za asubuhi. Watoto wachanga 11 na zaidi ya wanawake 100 na wafanyakazi wameokolewa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwa sasa dunia imepata mwamko mpya katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Alikuwa akifunga mkutano kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa jijini New York, Marekani. Pia amewapongeza vijana kwa kampeni za kukabiliana na athari zake. Hayo yakiendelea, wakulima wadogo nchini Kenya wameanza kunufaika na bima ya mazao inayowakinga dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Asilimia 98 ya kilimo nchini Kenya hutegemea mvua. Ferdinand Omondi amewatembelea wakulima hao mashariki mwa Kenya.
Haya ni baadhi ya mazao kutoka shambani kwa Penina. Ni ya tangu msimu uliopita. Si mengi kama alivyotarajia, lakini upungufu wa mazao kwenye eneo hili kame la Makueni, mashariki mwa Kenya, ni hali ya kawaida siku hizi baada ya mvua kuanza kupungua kila mwaka. Penina ananipeleka hadi shambani kwake, ananiambia kuwa miaka 15 iliyopita alikuwa akivuna kiasi cha magunia 50 ya mahindi. Wakati huu amevuna magunia mawili tu. Hasara hii ingemlemaza kabisa, lakini mara hii alipata afueni kutokana na bima ya mazao iliyompa kinga.
Wakati ule walinilipa mara ya kwanza, nilienda nikanunua kuku watano, wakataga mayai yakakuwa vifaranga. Siku hizi niko na kuku kama 150,000 kutoka kwa pesa yenye nilipelipwa na watu wa bima ya World Cover.
Watu wengi katika eneo hili hufanya ukulima kujitegemea mazao yao ya kupata chakula cha kila siku, lakini katika miaka hivi punde msimu wa mvua umekuwa ukizidi kupungua, kumaanisha kwamba kuna wakulima wengi ambao hupata hasara kutwa kuchwa, na kupitia bima hii sasa wengine wameanza kupata afueni. Bima ya mazao ilianzishwa katika eneo hili na kampuni ya World Cover, mawakala wa bima ambao wako pia nchini Ghana na Uganda. Mpango huu kwa sasa unahudumia wakulima 35,000 kwa nia ya kuwakinga dhidi ya athari za mvua kidogo. Ili kupata bima, mkulima hulipa dola 10 hadi 40 kwa msimu. Na je, kampuni hufanyaje maamuzi ya jinsi mkulima atakavyofaidika?
Tunapima mvua kupitia satellite. Hiyo satellite inachukua latitude and longitude ya mkulima. Hiyo ndio inatumika kupima mvua yenye imenyesha sehemu fulani. Kunaweza pia kosa kunyesha, kukuwe na siku kadha wa kadha zimefuatana, zinamaanisha mkulima anapaswa kulipa, maana mahindi yake ama sorghum imesubjectiwa kwa drought mingi, kwa ukame.
Ni msimu mwingine wa mvua, lakini kwa mara nyingine tena mvua imechelewa. Hata hivyo, David angali anatayarisha shamba lake tayari kwa kupanda. Msimu uliopita anasema kuwa alilipia bima ya dola 40 naye akafidika kwa dola 70 kando na mazao aliyoyapata. Ni uhakikisho kama huu ndio unamwezesha mkulima kuendelea kulima huku wenzake kijijini wakifa moyo na kukipa kisogo kilimo.
Nimekuwa nikilima bila wasiwasi wowote, nikijua hata kama sitapata pesa mingi, kwa sababu hii bima ni ya watu wa kiwango wa kulima kiwango ya chini, nitapata ile pesa niliwekeza mwanzoni. Kwa hivyo hiyo inatupea amani tu na kulima, na unalima bila wasiwasi wowote.
Kote duniani wakulima wengi wanaotegemea mvua wanapata madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, huku mazao yao yakipungua kadri mvua inavyopungua. Na huku mataifa yakizidi kutafuta suluhisho la kudumu, ni mipango ya muda kama hii bima ambayo inawahakikishia wakulima wadogo kuwa wanaweza kuendeleza maisha yao kwa hadhi licha ya changamoto zinazohatarisha riziki zao. Ferdinand Omondi, BBC, Mashariki mwa Kenya.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mahakama ya juu hapa Uingereza imeamuru kuwa uamuzi wa waziri mkuu kusitisha vikao vya bunge ni kinyume cha sheria. Mahakama hiyo imeamuru kuwa hatua ya Boris Johnson ililenga kutatiza uwezo wa bunge kuendelea na majukumu yake kikatiba bila sababu ya maana. Mkutano maalum wa mabadiliko ya tabia nchi umemalizika mjini New York, lakini bila kufikiwa uhakika wa kilichoafikiwa. Zaidi ya mataifa 60 yametangaza kuwa yanafanya mipango ya kupunguza hali ya ukaa, lakini wakosoaji wanasema mataifa mengi hayatekelezi ahadi zao. Na mwanasiasa maarufu wa upinzani nchini Rwanda amedungwa kisu na kuuawa. Chama chake cha FDU Inkingi kimesema. Sirdio Dusaburemyemi, mratibu wa chama hicho, alikuwa kazini wakati aliposhambuliwa na watu wawili. Kiongozi wa chama hicho Victoire Ingabire ameiambia BBC. Idara ya upelelezi nchini Rwanda imesema kuwa washukiwa wawili wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji hayo wamekamatwa. Tuzungumzie zaidi swala hili, tuungane sasa na Ali Yusuf Mugenzi, mhariri wa idhaa ya Maziwa Makuu ya BBC. Najua idara ya usalama imesema kwamba imekamata watu wawili, washukiwa wawili, lakini serikali inasema nini kuhusiana na tukio hili?
Mpaka dakika hii hakuna kilichoelezwa isipokuwa hiyo ujumbe ambao umetolewa kwenye mtandao wa Twitter. Hakuna kingine kilichotolewa. Serikali imekuwa kimya.
Hii si mara ya kwanza kwa watu upande wa upinzani kushambuliwa na hata kuuawa, sio?
Ndio, si mara ya kwanza. Nilikuwa nasoma taarifa iliyotolewa na Amnesty International, imeorodhesha watu watano ambao wameuawa kuanzia mwaka 2016 mpaka kufikia Julai mwaka huu, Julai 2019. Kwa hiyo huyu aliyeuawa atakuwa ni kiongozi wa sita wa chama cha FDU kuuawa ama kupotea, kwa sababu kuna ambao wanapotea hawajulikani wamepoteaje, na kuna ambao wanapatikana wameuawa.
Na upinzani unasema nini kuhusiana na matukio haya wenyewe?
Tumezungumza na Ingabire mwenyewe, anasikitika. Yeye anasema anashangazwa na kwamba watu wa chama chake wanauawa na hakuna hatua ambayo inachukuliwa wala upelelezi unaofanyika, kiasi kwamba leo ameulizwa, je, umeripoti polisi? Anasema sikuripoti polisi kwa sababu inaonekana hakuna haja, kwa sababu tunaporipoti hatuoni hatua yote inachukuliwa, ingawa leo kuna polisi imesema kwamba wanafanya uchunguzi.
Mmeweza kufanya jitihada zote labda pengine idhaa yenu kuzungumza na mamlaka na polisi?
Mpaka hivi tumejaribu juhudi zote zimeshindwa, tumepiga simu hazijibiwi. Kitu ambacho tumepata tu kutoka polisi ni hiyo tweet ambayo imetolewa na idara ya upelelezi.
Kwamba okay, watu wawili kwa jumla hali ya uhuru pengine wa kufanya siasa hasa za upinzani nchini Rwanda ukoje hivi sasa?
Upinzani, kuna chama hiki cha huyu mama leo ana miaka, unajua tangu atoke Ulaya amekwenda kujaribu chama chake kisajiliwe, mpaka leo hakijasajiliwa. Kwa hiyo upo upinzani ambao serikali inasema ni upinzani, lakini wapinzani wanasema ni kwamba ni vyama ambavyo viko katika kwapa ya serikali ya chama kikuu kinachotawala nchini Rwanda, RPF. Hawa ndio kina Ingabire wanasema kwamba sisi ambao tunataka kuwa viongozi hasa wa upinzani, vyama vyetu havisajiliwi, pamoja nikiwa na huyu mama Ingabire na chama chake cha FDU.
Nashukuru sana Ali Yusuf Mugenzi kwa maelezo hayo kutoka sana kutoka Maziwa Makuu. Mhariri huyo Ali Yusuf Mugenzi. Mahakama Kuu nchini Tanzania imemsimamisha mwanasheria maarufu nchini humo Fatma Karume maarufu kama Shangazi kufanya shughuli zake katika mahakama za Tanzania bara kwa kipindi ambacho hakijulikani. Hivi karibuni Fatma alisimamia kesi ya kupinga uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi. Fatma ni mjukuu wa aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Karume. Amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Tanzania. Pia amemtuhumu mkurugenzi wa makosa ya jinai Feleshi. Mwandishi wa BBC Munira Hussein amezungumza naye kuhusu uamuzi huo wa mahakama.
Mpaka sasa hivi sijajua sababu. Nimesoma jana, nimepata maamuzi ya Feleshi, na kwenye maamuzi yake anasema ananisimamisha kwa sababu kuna malalamiko aloleta mwanasheria mkuu kuhusu Maandishi nilofanya kwenye submissions. Kwa hivyo yeye Feleshi ananisimamisha mpaka pale hayo malalamiko yatasikilizwa na Advocates Committee, kwa sababu sisi tuna Ethics na Advocates Committee. Kwa hivyo katoa order kwamba registrar anipeleke Advocates Committee. Alivyosema yeye ni kwamba mpaka hapo Advocates Committee inasikiliza kesi yangu. Kwa hivyo Advocates Committee inaweza kuchukua miaka 5, inaweza kuchukua miaka 10. Yeye ndo kishaamua kunisimamisha.
Mbali na kuwa Tanzania bara na Zanzibar ni muungano, lakini kwa upande wa Zanzibar unaruhusiwa kufanya shughuli zako kama kawaida. Kwa nini inakuwa hivi?
Mahakama Kuu sio jambo la muungano. Mahakama Kuu ni jambo, kila pande ina mahakama kuu yake. Kwa hivyo Zanzibar kuna mahakama kuu na Tanganyika kuna mahakama kuu.
Kesi uliokuwa ukisimamia inamhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli. Unadhani itakuwa imesababisha wewe kusimamishwa?
Kwa nini nimesimamishwa? Ni unajua, ni kama kuna mfumo dume. Huo mfumo dume ni kwamba Feleshi kwa nini mimi niseme maneno kwenye submissions yalikuwa hayampendezi yeye, hayampendezi Attorney General, wanataka kunikomoa, najiona nani huyu mwanamke, tutamkomoa and so on and so forth. It's not important.
Umedokeza kuwa huenda sasa ukaingia kwenye siasa.
Siasa ndio inaleta mabadiliko. Nilidhani mimi kwamba nitaweza kuonyesha Watanzania kwamba tumieni mahakama ili kuhakikisha mnapata kazi zenu, sio kazi zenu, haki zenu, na mahakama inaweza kuleta mabadiliko. Lakini unajua jaji kiongozi mzima anaandika kwenye ruling yake kwamba na haki mimi ya kujieleza na haki ya kusikilizwa, lakini ananifuta haki yangu msingi ya kufanya kazi.
Mwanasheria wa Tanzania huyo Fatma Karume. Naam, baada ya kidogo katika habari za michezo, baada ya kukosa dhahabu kwa miaka miwili hapa London, mwanariadha wa Kenya Edna Kiplagat aazimia kutimiza ndoto hiyo katika mbio za marathon kwenye mashindano ya dunia mjini Doha mwaka huu. Wazir Hamsin atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Wazir Hamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Salim. Na baada ya wikendi ya ligi ya Premier, sasa macho yote yanaelekezwa katika kombe la ligi la EFL maarufu kombe la Carabao, ikiwa sasa ni raundi ya tatu. Timu zote saba za England zinazocheza katika mashindano ya Ulaya pia zinashiriki michuano hii ya kombe la ligi. Kikosi cha Pep Guardiola Manchester City kimewahi kushinda mashindano haya katika misimu miwili iliyopita na kinaanza kampeni yake dhidi ya Preston ambao wako katika nafasi ya tatu ligi daraja la pili. Man City waliofunga Watford magoli 8-0 siku ya Jumamosi, ikiwemo magoli matatu ndani ya muda wa dakika 18, na timu ya Preston inakiri kuwa na wasiwasi wakati watakapokabiliana na City katika muda mfupi ujao. Mechi zingine ni kama unavyoona hapo kwenye ratiba. Arsenal wako nyumbani wakiwakaribisha Nottingham Forest, Colchester wanaikaribisha Tottenham, huku Luton wakiwa wenyeji wa Leicester, Portsmouth wanasubiri Southampton na Watford waliobebeshwa mzigo wa magoli na Man City wako nyumbani kupambana na Swansea. Na katika riadha, licha ya weledi wa wanariadha wa Kenya katika mbio za marathon, mbio za mashindano ya dunia makala ya 2015 2017 yalitawaliwa na wanariadha kutoka Ethiopia na Bahrain. Mwaka huu Edna Kiplagat ambaye aliambulia medali ya fedha katika makala yaliyopita jijini London ni kati ya wanariadha watatu watakaowakilisha Kenya mjini Doha. Mwandishi wetu Lin Wachira alipata fursa ya kuzungumza na Edna ambaye alianza kwa kueleza furaha yake kwa kupata fursa ya kuwakilisha taifa la Kenya.
Nasikia kuwa moja ya wale wenye watawakilisha Kenya mwaka huu kwa mbio za marathon huko Doha. Nimeweza kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Mazoezi nafanya vizuri na kila wakati nikipewa jukumu ya kufanya mazoezi na kwenda kukimbia, ninafanya mzuri na ninaenda kukimbia mzuri.
Mashindano ya riadha ya dunia yana umuhimu kiasi gani?
Nimefurahia sana kuwakilisha Kenya kwa sababu ninaona hapo ndio mahali nimejenga jina na hapo ndio imenipea wakati nzuri yenye nimepata kukimbia vizuri hata kushinda mbio hizo zingine.
Tukiangazia maandalizi, unaweza ukasema maandalizi yako yamekuwa vipi?
Mwili iko mzuri, sisikii maumivu yeyote na ninaona program inaenda mzuri vile tumepanga na kocha wangu.
Itakuwa ni mara ya kwanza kwa mashindano hayo kufanyika saa 6 usiku. Pia joto itakuwa ni viwango vya juu sana. Unaona ni kama kuna adhari yoyote?
Hii tunakimbia wakati wa saa 5 ya usiku na hatujazoea, na hali ya hewa pia itakuwa joto kidogo, lakini sasa ya maana ni mkimbiaji anastahili kukula mzuri, anastahili kufanya mazoezi kwa njia inayofaa na aweze kukunywa maji mingi.
Michezo ya Olimpiki mwaka ujao, pana lengo?
Naomba Mungu niweze kukimbia mzuri mwaka huu ili niweze kupata nafasi ya kukimbia Olimpiki pia next year. Bado niko na jukumu ya kukimbia Olympic.
Ni Edna Kiplagat huyo akizungumza na mwandishi wetu Lin Wachira. Na katika michuano ya dunia ya raga yanayoendelea nchini Japan, Samoa iliwagaragaza Urusi kwenye mechi yao ya kundi A na kufungua kampeni yao vizuri tu. Samoa walipata ushindi wa alama 34-9 za Urusi katika uwanja wa Kumagaya. Wakati mmoja Urusi ilipata uongozi kutokana na penalti mbili za Yuri Kushnarev, lakini Samoa wakarudi kwa kishindo na kudhibiti hali uwanjani. Samoa wanaongoza kundi A kwa ushindi mwembamba. Kundi hilo pia linajumuisha wenyeji Japan, Ireland na Scotland. Kesho ni zamu ya Fiji dhidi ya Uruguay. Ni hayo tu Salim katika michezo kwa leo.
Wazir Khamsin, shukran sana. Naam, nchini India biashara ya kubeba ujauzito kwa niaba ya familia nyingine ni ya mamilioni ya dola. Familia zenye matatizo ya uzazi zinawalipa wanawake masikini kubeba ujauzito. Lakini sasa taifa hilo linaelekea kupiga marufuku biashara hii, kufanya kuwa ni hatia kulipwa ili kubeba mimba kwa niaba ya mtu mwingine. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Jyoti mwenye umri wa miaka 23 kutoka Delhi, India, anabeba mimba ya miezi 7, lakini anajua si mwanaye. Yeye ni mama ambaye amebeba mimba kwa niaba ya familia nyingine. Atapokea dola karibu 7,000.
शादी हो गई थी, 17 साल की उम्र में मेरी शादी हो गई थी।
Niliolewa nikiwa na umri wa miaka 17.
पति तो शादी की थी तो झूठ बोल के कि सरकारी नौकरी है, ये है, वो तो कुछ भी नहीं था, काम ही नहीं करता था, दारू पीता था
Mume wangu alinidanganya kuhusu kazi yake. Kumbe hakuwa na ajira na alikuwa akinipiga. Nilimwacha na nikahamia hapa na watoto wangu wawili.
ठीक है। फिर वहाँ पे भी मैंने जॉब की तो वहाँ पे भी मारपीट करना, ज़बरदस्ती करना, उल्टा सीधा हरकत करता था वो।
Niliamua kubeba mimba wakati huu kwa sababu watoto wangu bado wachanga na hawana uelewa tosha kuuliza maswali.
उसके बाद मैंने उसको।
Raj Kumari alibeba mimba ya msichana hivi majuzi. Anakuja hapa kwa huduma ya kina mama wajawazito na anatumia fedha anazopata kukimu mahitaji ya mwanawe wa miaka 3.
Kidney बेच दे।
Ufanye nini tena?
अब जॉब तो हर जगह मिल नहीं रही ना, इतना आसान नहीं है जॉब मिलना।
Niuze figo ili nipate fedha? Hakuna kazi za kutosha kwa wanawake haswa.
और फिर हर लेडीज़ के लिए job करना भी आसान नहीं।
Sio rahisi kufanya kazi mahali kwingi.
Anataka kubeba mimba kwa niaba ya familia nyingine, lakini haitakuwa rahisi hivi katika siku zijazo. Serikali inaamini biashara hii inawatumia wanawake vibaya na inataka kupiga marufuku. Inapendekeza sheria mpya pale ni jamaa wa karibu tu ambaye anaweza kubeba mimba kwa niaba ya mtu mwingine, tena kwa uangalizi mkali. Na hii imepelekea wengi wanaotaka watoto kuongeza kasi kutafuta wanawake wa kubeba mimba.
हमारे पास मंथ में 2 आ गए, 3 आ गए, तो अब जो है quantity बढ़ गई है, 8 से 10 मंथ में हमारे पास आ
Mbeleni nilikuwa na mteja mmoja au wawili ndani ya mwezi, lakini sasa mahitaji yameongezeka kwa 400%.
जिसके लिए हम fight भी नहीं कर पाते।
Ukweli ni kwamba sina tena wanawake wa kubeba mimba ili kuwasaidia.
कई बार हमारे पास इतनी सारी होती है कि हम
Na tukiangalia siku zijazo, endapo sheria hii itapitishwa, itasababisha kuwepo kwa soko la magendo.
वही।
Mswada huo tayari umeidhinishwa na bunge la chini na katika miezi ijayo huenda ukapitishwa na bunge la juu na hivyo kupiga muhuri hatma ya wanawake wanaobeba mimba hizi. Esther Kahumbi, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Tukutane kesho tukijaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.